Guys, karibuni sana kwenye channel yetu. Kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe hapo chini, una like na kushare, au sio guys? Anyway. So habari njema ni kwamba mwimbaji wa nyimbo za gospel Joel Lwaga amefanikiwa kupata mtoto wa kiume na mke wake anayeitwa Peace. Yes guys, so hiyo ni habari njema, lakini hii amethibitisha Joel Lwaga mwenyewe baada ya kupost picha ya mke wake akiwa wodini kama mnavyoona, na akawa ameandika hivi: karibu kumshukuru Mungu pamoja nasi. Jumatano tarehe 15 mwezi wa 3 saa 11 kamili jioni kwa saa za Marekani katika hospitali ya Parkland Dallas, Texas, Mungu ametuzawadia mtoto mwanaume Ethan Joel Lwaga. Tunamshukuru Mungu sana kwa kutuongeza mama, akamtagi mke wake Peace Joel Lwaga, na mtoto wote wako salama na afya njema. Yes guys, so hayo ndio maneno ya Joel Lwaga kuthibitisha kwamba amepata mtoto wa kiume, lakini mtoto huyo mwenyewe amezaliwa Marekani. Kwa hiyo mtoto kwa sheria Marekani akizaliwa Marekani moja kwa moja mtoto huyo anakuwa Marekani. Yaani anapatiwa passport ya Marekani. Hiyo ndio kwa wale mlikuwa mjui, hiko ndio kitu watu wengi ambao wanajiweza huwa wanafanya. Wakishapata mimba huwa wanakwenda kuzalia watoto wao Marekani kusudi watoto wao wao wana hata kama akirudi na mtoto wake Tanzania kuishi muda wote, mtoto wake atakapokuwa ana uwezo wa kuenda kuishi Marekani kwa sababu ana passport ya Marekani. Kwa wale watu ambao mlikuwa mfahamu. Yes guys. Kwa hiyo mtoto wa Joel Lwaga ni Marekani kwa sababu amezaliwa Marekani. Yes guys, anyway. Lakini Joel Lwaga pia akapost picha nyingine kama unavyoona akiwa amembeba mtoto wake huyu wa kiume anayeitwa Ethan. Mpaka sasa bado hajashare picha au sura kuonyesha mtoto wake, lakini kama unavyoona hapa akawa amembeba. Hii ni seat, ni car seat ya mtoto mchanga. Kwa wale wanaoishi ughaibuni wanafahamu, hauruhusiwi kuendesha gari na mtoto mdogo au mchanga bila kumweka kwenye siti yake. Kwa hiyo hii ni siti, lakini watu wengi wakawa hawajaelewa, wakaanza kumtukana Joel Lwaga kwamba kwa nini mtoto mchanga wanamweka kwenye kikapu, watu wakiwa hawajui kwamba hiki sio kikapu bali hiki ni car seat. Kama huyu anasema unatakiwa umbebe mtoto apate kumbatio la baba. Sasa ndio nini kumbeba kwenye kibakuli? Ndio hayo waliyazungumzia Clouds juzi. Yaani mnaiga vitu ambavyo si vizuri. Mtoto la umbebe na mikono yako apate kumbato la baba. Sasa unamwambaza hivyo kama wale jamaa wanauzaga sambusa za nyama. Anyway, congrats. Umeona? Watu wengi wakamtukana Joel Lwaga. Umeona? Kwamba kwa nini unambeba mtoto kwenye hiko kikapu, wengine wakaita kiambaza, sijui vitu gani, Lakini wakiwa wafahamu kwamba kwanza mtoto hajazaliwa. Huyu akisema wajuaji na washauri ni wengi. Joel sema achana nao. Hawa ni wazo wameishia Kariakoo na Tandika, ndio maana watakubeza. Kwa nini umembeba mtoto kwenye kikapu? Kwanza location hapo anaona kabisa ni Dallas, Texas, na Marekani ni sheria kwa wenzetu. Hata mtoto akiwa na masaa mawili toka azaliwe hatakiwi kuingizwa kwenye gari bila car seat, na anafungwa mkanda wake kwa ajili ya usalama. Yes guys, kwa hiyo ndio hivyo. Sasa hivi Joel Lwaga anaitwa Baba Ethan kwa wale watu ambao hamfahamu. Anyway guys, wewe una lipi la kumwambia Joel Lwaga? Watu wengi sana wamempongeza. Wamempongeza kupata mtoto. Wewe una lipi la kumwambia Joel Lwaga? Huyu ndio mke wake, kwa wale ambao mfahamu anaitwa Peace Joel Lwaga. Yes guys, una lipi la kuambia Mr and Mrs Joel Lwaga? Comment basi hapo chini, usahau kusubscribe, kulike na kushare, usio guys.